Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Luka. Tutasoma Luka sura ya 6 kuanzia mstari wa 27 hadi 34. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, lakini kwenu mnalonisikiliza nasema, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wenye kuwachukia, wabarikini wenye kuwalaani, waombeeni wenye kuwahuzunisha. Akupigaye chavu moja mgeuzie la pili, na mwenye kunyang'anya joho lako usimkatalie na kanzu. Kila akuombaye mpe, na akunyang'anyaye mali yako usimdai. Na mpendavyo kutendewa na watu, watendeeni kadhalika. Maana mkiwapenda wale tu wawapendao ninyi, mwastahili shukurani gani? Kwa maana hata wakosefu huwapenda wale wawapendao. Na mkiwatendea mema wale tu wawatendao mema, mwastahili shukurani gani? Hata wakosefu hufanya hivyo. Na mkiwakopesha tu watu mnaoamini kurudishiwa nao, mwastahili shukurani gani? Hata wakosefu wakopesha wakosefu, ili wawarudishie sawa. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha pasipo matumaini ya kurudishiwa kitu. Hivyo thawabu yenu itakuwa kubwa, nanyi mtakuwa wana wa yule aliye juu, aliye mwema hata kwa wenye kukosa shukrani kwa wabaya. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo wa huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Sameheni nanyi mtasamehewa. Toeni nanyi mtapewa. Kipimo chema kilichoshindiliwa, kutikishwa na kujazwa hata kumwagika, watatiliwa pindoni mwenu. Kwa maana kipimo kile mpimacho ndicho mtapimiwa. Injili ya Bwana.
Sifa kwako.